Apewe sifa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupigania katika maisha yetu, jina lake litukuzwe sana. Karibu tena katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu pamoja na maombi. Leo tuna somo linalosema ufanyeje Mungu anapochelewa kutimiza ahadi yake kwako. Ufanyeje Mungu anapochelewa kutimiza ahadi yake kwako. Ikiwa kuna vitu ambavyo watu wamekuwa na maswali mengi, ni juu ya pale ambapo Mungu anachelewa kutimiza ahadi. Ni kweli Mungu amekuahidi ahadi ya uponyaji, amekuahidi ahadi ya uchumi, amekuahidi ahadi, lakini imechelewa kutimia. Je, ufanyeje? Basi tuombe. Baba mwema, jina lako litukuzwe. Ni wasaa mwingine tena ambao umekusudia kusema nasi, jina lako lihimidiwe. Tunaomba kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na hata hivyo Roho Mtakatifu haliwasilishe vema somo hili kwa wasikilizaji. Yeyote anayesikia somo hili, Mungu wa mbinguni, ninakusihi likalete badiliko katika maisha yake. Asante kwa sababu umesikia na umetenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Katika dunia tunayoishi imejaa changamoto na mambo mengi sana, na shetani anafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana, na anafanya kazi katika hali ambayo sio rahisi kutambua usipokuwa na maarifa ya kiroho. Swali ambayo mara nyingi nimekuwa nikijiuliza, watu wengi wamekuwa wakitilia shaka sana juu ya ahadi za Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kawaahidi ahadi fulani atawatimizia katika maisha yao, lakini inachelewa kutimia. Je, ufanyeje sasa? Hata katika ile Biblia Mwanzo 16 fungu la kwanza hadi la 6 anasema, basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzaa mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nipate uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe hawe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Na alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipa na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtende lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Ndugu unanisikiliza, ni kwamba sio wewe wa kwanza kuahidiwa ahadi na ikachelewa kutimia. Hata Ibrahimu aliahidiwa ahadi ya kupata mtoto, lakini pale ambapo ahadi ilichelewa kutimia, pia alipata mashaka na wasiwasi. Na ukweli ni kwamba katika maisha yetu unapopata mashaka na wasiwasi sio kosa, ila kosa na ni pale unaporuhusu mashaka ya kutawale. Hata Abrahamu alitilia hofu, alitilia shaka juu ya ahadi za Mungu. Ukweli ni kwamba ahadi za Mungu ni hakika, lakini kuna muda zinachelewa kutimia kwa kusudi maalum. Bahati mbaya ni kwamba pale zinapochelewa kutimia, shetani anapata nafasi kubwa ya kutufanya tuzione ahadi za Mungu kuwa sio halisi au kuwa sio halisi. Na pale tunapoona ahadi za Mungu si halisi, shetani ana tabia ya kutuletea njia nyingine ambazo zinaonekana sahihi na za kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fikiria, wewe ni mgonjwa, umeugua kwa muda mrefu, hauna tumaini, umechoka, lakini Mungu amekupatia ahadi ya uponyaji kwamba atakuponya. Umesubiria uponyaji utendeke kutoka kwa Mungu wa mbinguni, umechelewa. Ndipo pale ambapo shetani anakuja kama malaika wa nuru, akitafuta njia nyingine badala ya kuweza kukusaidia. Sikiliza ndugu, usikubali na usifurahi kukili au kufuata njia za shetani. Kwa nini? Kwa sababu siku zote njia za shetani zina maumivu. Mtumainie Mungu hata kama ahadi yake imechelewa. Pale shetani anapokuletea njia nyingine mbadala, inaonekana kuwa ni sahihi na isiyo na shida yoyote, lakini majuto yake ni makubwa sana. Hata Ibrahimu alitilia shaka ahadi za Mungu. Kuna muda kama wanadamu tunatilia shaka ahadi za Mungu. Usikate tamaa unapoona shaka juu ya ahadi za Mungu. Ni miongoni mwa njia za kuelekea kuamini na kupokea ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usihofu unapopata shaka moyoni. Hata Ibrahimu alianza kupata shaka, lakini usiruhusu kutawaliwa na mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ufanyeje sasa ahadi za Mungu zinapochelewa? Ufanyeje ahadi za Mungu zinapochelewa? Jambo la kwanza, dumu katika maombi na kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi tunapoona ahadi za Mungu zinachelewa, hatuna muda wa maombi, hatuna muda wa kukaa miguuni pa Yesu. Na kupendekezea leo, unapoona ahadi fulani zimechelewa, dumu katika kuomba na kusoma neno la Mungu. Maisha yako ya maisha ya maombi, maisha yako ya maisha ya neno. Na siri moja ni kwamba unapojikita katika maombi, unapojikita katika neno, ndipo unapata ufumbuzi na utatuzi wa changamoto ulizo nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi wamepona katika maombi. Kuna watu wengi shida zao zimetatulika waliposoma neno la Mungu. Ukweli ni kwamba neno la Mungu linalo kila swali, jibu lake lipo kwenye Biblia. Swali lolote unalojiuliza, jibu lipo kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ruhusu Biblia ikuongoze. Jambo la pili, msubiri Mungu hata kama anaonekana kuchelewa. Usiwe na haraka, msubiri Mungu, atakuja kwa wakati, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Zaburi 27 fungu la 14 anasema, mngoje Bwana, uwe na moyo uwe na moyo hodari, ukipiga moyo konde. Naam, mngoje Bwana, usitafute msaada mahali popote, hata kama Mungu anaonekana kuchelewa, msubirie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, mtazame Mungu, usitazame pepo, usitazame matatizo, usitazame shida, bali mtazame Mungu. Siku zote shetani huwa ana tabia ya kuzidisha pepo ili kutufanya tutilie hofu ahadi za Mungu. Kuna muda pepo zinakuwa kali sana na Na zinakuwa za kukatisha tamaa. Ndiyo kawaida ya shetani kuleta pepo, anakuja tena na njia ya kutusaidia kutatua shida na matatizo tuliyo nayo, wakati yeye ndiye chanzo cha matatizo, yeye ndiye chanzo cha shida na taabu tunazopitia, lakini baadaye anakuja kama chanzo au kama mtatuzi wa shida tulizo nazo. Nikutie moyo unanifuatia katika mitandao ya kijamii, unasikiza mahali popote ulipo, ebu tamani kumsubiri Bwana hata kama hauoni tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Je, pepo zinapozidi kuwa nyingi za shetani ni nini? Unajua rafiki wapendwa, ni kwamba watu wengi tunapoteza fokasi yetu kwa Mungu, sio kwa sababu ya matatizo tulionayo, sio kwa sababu ya shida, sio kwa sababu ya migogoro kwenye familia, sio kwa sababu ya magonjwa, ila tunapoteza fokasi kwa sababu tunaangalia pepo zinazoletwa na shetani. Na pale ambapo tunaangalia pepo siku zote, lazima anguko linatufuata. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 40 fungu la 31, anasema jinsi ambavyo wanaomsubiri Bwana watakavyopata nguvu na watapaa juu kama tai. Rafiki, ukweli ni kwamba unapoona ahadi za Mungu zimechelewa, ni lazima utafute nguvu mpya. Nguvu mpya ataipateje? Ni kupitia maombi na neno la Mungu. Sikia, tumia pepo kama fursa ya kukaa na kumkaribia Mungu. Kamwe usikubali pepo au sauti ya shetani ikurudishe nyuma hata kidogo. Pale ambapo matatizo yanazidi, unaona shetani anakutikisa, ni lazima upate nafasi ya kuwa na maombi ya kutosha, upate nafasi ya kuwa miguuni pa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaambia kweli kwamba shetani ana uwezo wa kutia hasara kwenye biashara, lakini hana uwezo wa kuwa biashara. Shetani ana uwezo wa kukutupa gerezani, lakini ana uwezo wa kukufunga. Shetani ana uwezo wa kuleta migogoro kwenye familia, lakini hana uwezo wa kuvunja familia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunachofanya wengi tuanguke sio matatizo tuliyo nayo, ila ni kwa sababu tumewekeza muda mwingi kumsikiliza shetani na kazi zake. Hicho ndo kinatuangusha, hicho ndo kinakuangusha. Hebu rafiki, unapokuwa unasubiria ahadi ya Mungu, je, umesimama wapi? Je, tumaini lako umeweka wapi? Ni kweli kuna muda Mungu anachelewa, sio kwamba hajui, anajua kabisa, lakini anahitaji kuimarisha kiroho. Basi tufumbe macho tuombe. Baba mwema, msikilizaji yoyote aliyesikiliza somo hili, ninakusihi akaone mkono wako. Ikiwa hajawahi kushuhudia miujiza katika maisha yake, akashuhudie. Ni katika Yesu Kristo, amina.